Umetoka wapi?
God have mercy upon us.
Mimi nimetoka shughuli zangu, nimechoka.
Umetoka shughuli zako ama umetoka kwa huyo umalaya wako? Eh? Hivyo utachanga umalaya lini? Angalia wadogo zangu bado hawajaoga. Na wewe saa 6 usiku ndo unaingia kwa nyumba. Kweli? Eh? Na wewe eti nilikuachia wadogo zangu uwalee vizuri na wewe ndo unafanyanga ujinga yote. Nilikwambiaje kuhusu malaya?
Umalaya, umalaya, mimi ni malaya. Mbona niita mimi malaya na nimeenda kustruggle? Mimi natafuta pesa unaniambia umalaya, mtakula nini? Mzee alituacha ukikumbuka hivyo. Mama alikufa, lazima ni struggle. Unaniambia umalaya. Mimi ni malaya. Mimi natafuta pesa na struggle, unaniambia mimi si malaya. Mimi natafuta pesa, tulipe rent, tukule. Alafu unaniita malaya, mimi si malaya. Ukijua hivyo bro. Mimi nawapenda.
Lakini hata kama ni utafutaji wa aina gani, unadhani kwani unatengeneza picha gani kwa wadogo zetu? Unatengeneza picha gani kwa wadogo zetu? Angalia sasa bado hawajaoga na sasa ni saa 6 usiku ndo unaingia kwa nyumba. Na kila siku nakujanga hapa na napata hakuna kitu yenye wamefanya na bado sasa hawajakula na utawapikiaje na umelewa hivyo? Eh? Wewe unadhani kama mamangu mahali yako akiona vitu kaa hizo anafiliaje ama anajisikiaje? Eh? Hebu tengeneza picha, hata kama sio mimi nitengenezee. Hebu angalia huko nje. Unadhani mimi najisikiaje nikianza kuambiwa na watu eti hebu angalia yule malaya? Unadhani kila rafiki yangu, kila mtu wote ananiambianga kuwa wewe ni daraja kila mtu alishapitia. Unadhani mimi najisikiaje? Eh? Sasa mimi nachokuambia tu ubadilike. Nataka ubadilike.
Unajua mimi nakushangaa sana. Nakushangaa kwa sababu unaniambia mimi ni malaya, nimekwambia vizuri nimetoka kustruggle. Ndaosha watu hii saa ngapi na nafaa kwenda ndani watafutie pesa? Eh? Ama we ni unielewi ama ni nini? Mimi natafuta pesa. Sina time ya kuosha watu hii. Ndarudi niwaoshe, siku ndani nimechoka. Wako unatafuta, unataka nifanye kazi nyingine, walishanipitia hao. Mimi nifanye? Walishapita juu ya pesa na mimi nataka hiyo pesa. Wewe usiwasikize, funga masikio. Lazima utafute pesa. Mimi kama unataka kazi nyingine maybe sasa wewe utafute juu mimi ni kazi yangu na.
Hiyo sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako. Mimi nakwambia hiyo sio kazi yako. Sasa hiyo sio kazi yako. Kuna mademu wengi huko wanafanyanga kazi. Kazi zipo nyingi kama kuweka kibanda ya mboga bado unaweza uza. Bado tunaweza tafuta pesa tununue hizo viatu anze kutembeza bado. Kazi ni mingi sana zenye unaweza fanya, lakini hiyo kazi yenye ulichagua sio kazi poa. Mimi kitu yenye inaniuma ni hawa wadogo wakikuangalia ukikuja usiku. Ni picha gani unawatengenezea? Mimi unajua hiyo job yenye nafanya, okay, nipatie pesa ile mingi yenye naweza maliza majukumu yangu, but narizika kwa hiyo. Siwezi enda kuiba. Ama unaweza jisikiaje ukiniona mimi nikienda ama ukitembea kwa barabara usikie bro wako anapigwa ama nauawa juu ya wizi? Hivi kwani hawa wadogo zetu wakikuja kusikia we ni mgonjwa hivi, unadhani okay, faida yako ni kupata pesa kwa huyo malaya? Hivi ulishajiuliza ni wangapi ama ni mambo mangapi yenye yako kwa hiyo umalaya mabaya? Sister yangu, kuna ugonjwa. Sasa ukigonjeka ukilala hapa kwa kitanda, mimi ndo nitateseka na kukutafutia na kukupelekea pesa ya kwenda hosi. Sasa unapata pesa kidogo na kulipa pesa kidogo yenye inaweza maliza mahitaji ya siku moja, ila wakumalizii mahitaji ya mwaka mzima. Sasa ukigonjeka wewe nani atakwenda hata kupeleka hosi? Kama sio mimi nitakuwa nateseka, kama sio mimi nitakuwa nakuhudumia. Sisi unaniuma sana, inaniuma. Inaniuma, unanikumbusha vitu mingi, unanikumbusha kuona mamangu akiungua kwa nyumba, unanikumbusha kuona wadogo zangu wakiwa wanateseka, unanikumbusha kuona baba yetu alituacha tukiwa bado wadogo na sasa tunajitafuta. Tangu naomba ni promise. Mimi niko tayari. Niko tayari kufanya kila kitu ila uachane na hiyo kazi yenye unafanya. Mama yetu hakutulea hivyo. Mama yetu hakutulea hivyo. Mama yetu alikuwa mtu mzuri. Alikuwa ule mtu mwenye anaweza tuambia kitu na tulikuwa tunamsikiliza. Kwa nini ubadilike kwa sababu ya maisha?
Maisha yasifanye wewe ubadilike sister yangu. Ila maisha ndio yanaweza fanya si tuyabadilishe, sawa? Sipendi nikiona ukifanya kazi kaa hiyo. Sipendi ukikuja kila siku una chupa ya mzinga unaingia kwa nyumba. Nimechoka kila siku kwa nikikuja kuogesha watoto na kuangalia kama wamelala vizuri. Nimechoka. Hadi mimi mwenyewe napitia changamoto nyingi sana. Leo naingia job napata nimefukuzwa. Lakini sijawahi jifikiria stori za kwenda kuiba. Ila mimi naamini kwamba Mungu yupo, atakuja kumaliza hizi shida zote. Mimi nakuomba achana na pombe na tumuombe tu Mungu. Mimi naamini kwamba Mungu anaweza fanya kila kitu katika maisha yetu.
Kakangu, nimekusikia na si hata mimi nataka. Ni sawa. Watafuta kazi ingine. Nitafanya.